Wavuvi katika mwambao wa Ziwa Victoria Senyabwai mkoani Mara wamejiandaa kumpokea Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, huku akiishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuwapatia vitendea kazi.
Sisi tunamshukuru Mama Samia kwa kutusaidia vifaa vya uvuvi kwa vijana wetu ili wapate kujikwamua, ili na sisi wakina mama nyumbani tutakuwa tunapata mahitaji. Tunashukuru sana. Uvuvi haramu unavyofanyika, samaki wale watakuwa wajafikia kiwango cha kutolewa kwenye maji, ukajikuta wale samaki wanatolewa kwenye maji, kumbe sio halali ya kutoka kwenye maji. Serikali ya awamu ya sita tunapenda kuambia watusaidie mikopo watu ili tujikwamue, hata wakina mama vijana wetu nao wajikwamue kwa kutaka kupata uvuvi halali.
Waziri Mkuu anapokuja katika ziara yake hii katika hichi vijiji vyetu, tunamuomba asimamie katika swala la uvuvi, hususan wavuvi. Sisi kama wavuvi hatuna tunavua samaki lakini hatuna sehemu ya kufanya nini, ya kutunza samaki, yani kuhifadhia katika wilaya yetu au tunahitaji atusaidie kutujengea kiwanda, kwa sababu kwanza kama hatuna kiwanda mapato yetu yanatoka yanaenda nje. Kwa hiyo tunapoteza rasilimali nyingi ambazo zingeweza kuzalishia wananchi na kuwapa ajira. Sisi kama vijana katika swala la uvuvi haramu tunahitaji tupate nyenzo mbadala ambazo ni za kisasa ambazo tusababisha sisi tuepukane na uvuvi haramu, hususan mfano kama mbunge wetu anahamasisha vijana watengeneze vikundi wapate mikopo. Mheshimiwa mbunge katika wilaya hii ambaye anaisimamia yuko kipaumbele, ni namba moja ambaye anahamasisha wananchi wake waepukane na uvuvi haramu na waepukane na umaskini kwa kufanya shughuli za kiuchumi ambao sisi tunategemea hili ziwa. Hivyo hivyo basi, naona kuna wadau ambao wameanza kumuunga mkono, akiwemo Mheshimiwa Nyakia, akiwemo na kuna wasaidizi wake wengi, kina mama wa wazazi, mwenyekiti, naona naye akiwa akihamasisha Jeni Chongo amewahamasisha sana wazazi wafanye hizi shughuli.
Kwanza kabisa taanzia kwa mheshimiwa mbunge. Kwa kweli tunamsifu sana kwa sababu yeye hana msaada wa mtu mmoja mmoja. Huwa akipita akihamasisha vijana waunde vikundi vya ujasiriamali hususani kwenye uvuvi, kwenye kilimo, ili waweze kusaidiwa na serikali ili waweze kupata kipato chao. Mara kwa mara huwa anapita sana. Siwezi kumlaumu, ni mtu anayejituma, hana ule mkwamo wa kuweza kutotoa alionayo moyoni. Kwa hiyo kidogo naona anafaa na anaweza. Ila sisi tu vijana wanahitaji sana semina kwa sababu ni wazito. Siku zote mwanadamu anataka kuseminishwa taratibu, atoka alipokuwa aende sehemu nzuri inayomsaidia. Pamoja nayo ametokea huyu mwenyekiti wa wazazi Nyakia, kidogo amejitoa sana, ameliona hili katika eneo lake. Ameliona hili katika eneo lake, ameunda mitumbwi ambayo tayari anataka wape vijana mitumbwi ya mashine, mitumbwi ya joshi, ili waweze kupikana na uvuvi haramu, wavue uvuvi ulio halali.
Nashukuru sana serikali kwa ujumla, ngazi zote kutoka juu mpaka chini, maana hii support itatusaidia sana sana, kwa sababu vijana wakipata nafasi ya kuweza kujiajiri, mambo mengi ya mitaani yatapungua. Huo ni msaada mkubwa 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 sana. Viongozi wote, Mheshimiwa mbunge, mwenyekiti, rais wetu Mama Samia, wote tunashukuru sana, mzidi kujiunga, mtusaidie kwa namna kama hii.
Nimewiwa na serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi ninazozifanya juu ya vijana kuwasaidia mikopo ya uvuvi. Na hivi karibuni wote mmekuwa mashahidi, mmeona Wizara ya Uvuvi na Mifugo imesapoti wavuvi wengi kanda ya Ziwa, na hapa kwetu mkoa wa Mara pia baadhi ya wavuvi wamefaidika. Nimewiwa nikaamua niunge juhudi zangu pia kwa kuwasaidia vijana. Awali mwezi uliopita niliwasaidia vijana takribani 28 mitumbwi 10 yenye thamani ya milioni 8.5. Na leo pia sijasita, nimeamua kuwasaidia vijana tena zaidi ya 30 mitumbwi ya mashine yenye thamani mtumbwi mmoja ni shilingi milioni 11,555,000.
Kwa hiyo nimeamua kutengeneza mitumbwi hiyo kuwasaidia vijana pia, zaidi ya vijana 16 ambao watachukua mitumbwi hiyo iweze kuwaondolea umaskini. Lakini kikubwa zaidi ni kuwataka kuisupport serikali ili wale waliokuwa wanajihusisha na shughuli za uvuvi haramu waachane na shughuli za uvuvi haramu, wafanye uvuvi endelevu ambao serikali inautaka kwa kujipatia kipato. Kwa nini nimeamua kufanya hivyo? Nimeamua kufanya hivyo baada ya kuona uvuvi haramu unasababisha serikali kukosa mapato mengi yanapotea. Kwa ujumla, wakati naanzisha mradi huu nilimshirikisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Sospeter Muhongo,